Mzozo huo ulizuka baada ya mkulima huyo kujaribu kuwafurusha wauzaji hao wa pombe kutoka shambani mwake na hatima yake ilikuwa hasara kwake baada ya ng'ombe wake kuuawa. Polisi wamewatia mbaroni washukiwa wawili kwa madai ya kuhusika katika uuaji wa ng'ombe hao. Rais Uhuru Kenyatta ametoa wito kwa rais atakayechaguliwa nchini Tanzania kuhakikisha kuwa ruwaza ya Jumuiya ya Afrika Mashariki imeafikiwa. Akiwahutubia wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki hapa Nairobi, Kenyatta amewataka viongozi wote wa Afrika Mashariki kutekeleza wajibu wao ili kuwafikia malengo waliyoweka. Mwanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Kajire, kaunti ya Taita Taveta, ameponea chupuchupu baada ya choo cha shule hiyo kuporomoka akiwa ndani akijisaidia. Mwanafunzi huyo alinusurika baada ya walimu na wanafunzi wenza kusikia kilio chake na kumsaidia. Kisa hiki kinasemekana kuwa cha sita wiki hii na kinatokana na mvua inayonyesha ambayo inaambatana na upepo mkali. Maafisa wa kaunti kutoka kaunti ya Nakuru walikutana kujadiliana jinsi ya kukabiliana na mkurupuko wa kipindupindu. Mkutano huo ulifanyika baada ya maambukizi 20 kuripotiwa katika kaunti hiyo. Afisa mkuu wa afya ya umma katika kaunti ya Nakuru, Joseph Lenai, alisema kuwa mkurupuko huo ulisababishwa na machafuko katika mto Molo.
Poa.
Huku Nairobi ni kwamba idara ya watoto ya koti ya Milimani imewatambulisha watoto 40 wakati ya umri wa mwaka mmoja hadi miaka 6 waliopotea. Idara hiyo sasa inawasihi wazazi wa watoto hao kujitokeza na kuwachukua watoto hao. Shughuli hii ya kuwatambulisha watoto hao inatekelezwa kila baada ya miezi mitatu. Brian Otieno, Citizen Nipashe.